Mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameondoa nia kuwahoji maswali ya dodoso Halima Mdee, Esther Bulaya na Esther Matiko juu ya kiapo kinzani walichowasilisha katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam katika kesi waliofungua kupinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho. Mbali yao wabunge wengine katika shauri hilo ni Grace Tendega, Nusrat Hanje, Cecilia Pareso, Hawa Mwaifunga, Felista Njau, Agnesta Lambert, Asia Mohamedi, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Siayo, Salome Makamba, Anatropia Theonest, Conchesta Rwamlaza na Nangwenja Kaboyoka. Hatua hiyo imefikiwa leo mbele ya Jaji Cyprian Mkeha baada ya wakili wa Chadema Hekima Mwasipu kuieleza mahakama hiyo ya kwamba wameamua kufunga maswali hayo baada ya kutafakari kwa kina na kubaini kwamba wana maswali ya ziada kwa wabunge hao. Shauri hilo nambari 36 la mwaka 2022 leo liliitishwa mahakamani hapo kwa ajili ya mbunge Jessica Kishoa kumalizia kuulizwa maswali ya dodoso na mawakili wa Chadema kuhusu malalamiko yake ya kufukuzwa wanachama kinyume cha sheria, lakini wakili Mwasipu akadai kuwa wamefunga kumuuliza maswali hayo. Baada ya kuwasilisha ombi hilo, Jaji Mkeha alikubaliana na ombi la kufunga maswali ya dodoso, hivyo kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Machi 9 ya mwaka 2023 ambapo wajumbe watakaoanza kuhojiwa ni Dr. Lwaitama na Ruth Mollel. Baada ya kufunga maswali ya dodoso kwa Kishoa, ndipo wakili Mwasipu pia akaongeza kuwa waliwahi kuisha wasikiliza waleta maombi wengine na walibakiwa tu na Mdee, Bulaya na Matiko kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima la maswali ya dodoso, lakini baada ya kutafakari kwa kina na bodi ya wadhamini wa Chadema wameona kwamba hakutakuwa na maswali ya ziada kwa hao waliobakia, hivyo wanaomba kufunga tukio la maswali ya dodoso. Kufuatia maombi hayo, jopo la mawakili wa waleta maombi likiongozwa na Ipilinga Panya walibainisha kuwa hawana pingamizi juu ya maombi hayo. Baada ya kuwasilisha ombi hilo, Jaji Mkeha alikubaliana na ombi la kufunga maswali ya dodoso. Aidha, mahakamani hapo pia ilikubali ombi la mawakili wa waleta maombi akiwemo Mdee na wenzake la kutaka kuwahoji wajumbe 7 wa bodi ya wadhamini wa Chadema juu ya kiapo kinzani walichowasilisha mahakamani hapo baada ya kufunguliwa kwa kesi hiyo ya kupinga kuvuliwa wanachama wa bunge 19 wa viti maalum wa Chadema. Akiwasilisha ombi hilo, wakili Panya amewataja wajumbe wa bodi ambao ni Dr. Azaveli Lwaitama, Ruth Mollel, Mary Joakim, Francis Mush, Maulida Anacom na Hamedi Rashid Amis. Katika kesi hiyo, Mdee na wenzake wanawakilishwa na mawakili Ipilinga Panya, Aliko Mwamanenge, Edison Kilatu, ambapo Chadema wanawakilishwa na wakili Peter Kibatala, John Malia, Jeremia Mtobesya na wengine pia. Wakati wabunge hao wanaojiwa na Kibatala walidai kuwa wao ni wanachama halali na kwamba wanakipenda chama hicho, ndio maana walikisotea sana hadi kukaa mahabusu, na pia walidai wao sio machizi kuwa wajipeleke Dodoma kuapishwa bila kupitishwa na chama chao. Katika kesi hiyo, Mdee na wenzake wanaiomba mahakama itengue mchakato wa uamuzi wao wa kuvuliwa wanachama wa Chadema na pia walazimishe kuwapa haki ya kuwasikiliza. Pia wanaomba amri ya zuio dhidi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutochukua hatua yoyote hadi hapo malalamiko yao yatakapotolewa uamuzi. Naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania.